Adhimisha wiki ya kusuluhisha mizozo, yaani Mediation Week, huku wakazi wakihimizwa kutumia njia mbadala za kutatua tofauti zao hasa za kifamilia. Tuungane naye mwanahabari wetu Mike Chalo ambaye yupo katika kaunti hiyo atujuze kulikoni. Iwapo unanipata Mike Chalo, unaweza kutujuza ni wapi ambapo hili limefikia na ni hatua gani ambazo zimepigwa?
Naam, asante sana Liz, tunakujia mbashara kutoka mahakama ya Nakuru ambapo juma hili hapa katika mahakama hii ni juma la kusuluhisha mizozo kwa njia mbadala. Mizozo mingi ambayo ni ya kifamilia au mizozo midogo ambayo inaonekana kuwa inaweza kusuluhishwa kwa njia ya mazungumzo au kwa njia ya maelewano bila ya kuendelea kotini, ambapo pengine baadaye suluhisho ambalo hutolewa mahakamani huwa linasababisha pengine mmoja kati ya wale ambao wanaozozana kufungwa au kesi kutupiliwa mbali. Lakini bila kupoteza muda, ni baadhi tu ya wazee ambao wamekaa katika meza hii katika wiki ya kuadhimisha ama ya kusuluhisha mizozo. Ukianza na jina lako, nielezee pengine wiki hii pengine mnapania kufanya nini haswa hapa katika mahakama ya Nakuru?
Asante sana. Kwa majina ni Muiruri Njoroge na mimi ni Court Annexed Mediator. Wiki hii tumejitokesha tuweze kuongea na wananchi kuhusu mediation na umuhimu ya mediation, na tangu asubuhi tumekuwa tunaendelea na kukutana na wao. Hii ni njia moja ina reduce ama inafupisha matumizi ya koti ama usuluhishaji wa cases. Asante sana.
Pengine kwa maoni yako mnalenga haswa watu wa aina gani ama kesi za aina gani katika kusuluhisha mizozo hii?
Kwa majina anaitwa Philip Shikanga Mukhwana, ni Court Annexed Mediator. Haswa sana wiki hili ambayo tunahamasisha watu kuhusiana na mambo ya mediation, tumelenga haswa sana kuhamasisha watu cases ambazo zinahusiana na familia, haswa cases ambazo ziko kotini nyingi zinazohusisha familia, especially succession na mambo kama hayo, zimekaa kwa muda mrefu sana, lakini tunaamini kuwa tunapowahamasisha wajue mambo ya mediation nini, at least watajua ni nini, alafu watasuluhisha na amani ipatikane kwa familia, na pia sichukue muda mrefu katika kotini.
Pengine watu wamekuwa wakijitokeza katika meza hii, na kama wamekuwa wakijitokeza, kesi gani zaidi ambazo mmekuwa mkizipata?
Kesi ambazo tumekuwa tukizipata kwa meza hii nyingi ni mambo ya urithi, ni mambo ya succession, na nyingine ni zile ambazo ni mambo ya domestic violence, mambo yametokea kama hayo. Lakini naamini kuwa tunapoongea na wananchi kuna vile wanavyopata kuelewa, kwa sababu wengi hawajahamasishwa na wengi hawajui mambo ya mediation sana sana.
Asante sana. Pengine changamoto, ukisogea hapa mbele, kama utasongea na uangalie pale, nitakushikia kipaza sauti. Changamoto kubwa ambayo mnapatana nayo ni gani? Manake kuna baadhi watasema kuwa huenda hawana imani na meza hii yenu ya kusuluhisha kwa njia mwafaka. Wamepanga, mtu amefika hapa akipanga tu yeye nia yake ni kwenda mahakamani, pengine na wakili wake au aweze kukutana na jaji akitumai kuwa mahakama itatoa mwafaka. Kwa maoni yako, mnatumia njia gani kuweza kuwahamasisha watu kuweza kutumia meza hii kusuluhisha kesi zao kwa njia mwafaka?
Asante sana. Jina langu ni Samuel Githaiga na mimi ni Court Annexed Mediator ama mpatanishi wa koti. Kwa kweli kuna watu ambao wanakuwa na hiyo tabia ya kufikiria yeye labda ako na pesa na anaweza tumia pesa kutafuta mawakili na kusukuma upande ule mwingine, lakini ukweli baada ya kuwazungumzia na kuwaonyesha umuhimu wa kuzungumziana, tunawafanya kupatana na hiyo mambo inakuwa rahisi kwao, kwa sababu wakati wanapita hiyo njia lazima watumie pesa. Sisi kama mediators tunalipwa na koti. Kwa hivyo tunakuwa na njia rahisi ya kupatanisha watu bila kuegemea upande mmoja ama ule mwingine, because both sides hakuna wale ambao tunawaambia watulipe.
Asante sana Liz, ndio baadhi ya wazee ambao wamekaa katika meza hii ya kusuluhisha kesi nyingi ambazo unasikia ni za kifamilia, za urithi na mizozo tu ambayo pia ni ya kijamii. Nia yao kuu wakiweza ikiwa ni kupunguza malimbikizi ya kesi nyingi kotini, na pia wakitoa hamasisho kwa wale ambao pengine walifika hapa na nia ya kwenda mahakamani kuweza kutumia meza hii kusuluhisha baadhi ya mizozo ambayo ni midogo, na pia wakitoa kuwa himizo tu zaidi kuwa huenda baadhi tu ya mazungumzo ambayo yatazungumzwa katika meza hii, pande zote mbili zitatoka zikiwa zimeridhika na zimekubaliana kuhusiana tu na mzozo ambao waliweza kuleta mbele ya meza hii. Kutoka katika jiji hili sina la ziada, Liz.
Asante sana Chalo kwa taarifa hiyo, na bila shaka tutakuwa tukifuatilia kusikia mengi kuhusiana na hilo. Na